Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Kwa kusikia katibu wetu umekuja kusaidia wajane na mambo mbalimbali ya chama. Naona mimi nimekamatiwa kijana wangu anaitwa Lebinus Kidamabi ambaye ni mwana CCM, CCM damu damu, na mimi mama yake ni kiongozi wa CCM tangu siku nyingi.
Kakamatiwa wapi?
Unaona Bariadi.
Bariadi. RPC yuko wapi?
Sikiliza sasa, alikuwa
Ngoja, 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 ngoja.
Bariadi amehukumiwa.
Kwa kosa gani?
Alikuwa anafanya kibarua kwenye serikali kusimamia majengo ya serikali. Baada ya pale akawa anafichua, wakaona wengine wakawa wanakula hela za wananchi. Alipoanza kuzitoa kwa watu kuzisema, akatafutiwa mbinu ya kuonekana ni mhalifu, anafichua waliokuwa anafanya kazi nao. Mmojawapo ni diwani Jonas Nyayena na mkurugenzi na mkuu wa wilaya aliyefukuzwa, sijui ni nani, mfupi mfupi, ndio huyo ndio kanipandisha mwanangu, wakambandikiza mambo mengine mengine, wanamtukana rais, mara anarenew namba, mara anatumia namba, na namba ni yangu mimi mwenyewe, nilimsajilia akiwa shuleni na alikuwa katua vijana Dar es Salaam Gongo la Mboto. Nimemsomesha kwa shida, mimi ni mjane wa miaka 20.
Yuko wapi sasa hivi kijana?
Yuko magereza Shinyanga, anateseka mpaka na mimi ndio namtegemea huyo mtoto, sina chochote.
Haya, ngoja, ngoja, ngoja mama. Ngoja. Diwani yuko wapi?
Sijui kama yupo hapa, muiteni Jonas Nyayena,
Anaitwa nani? Mnamfahamu diwani? Wa wapi?
kata ya Bandeni.
Ni bado diwani?
Hey.
Diwani yuko wapi? Haya, njoo kumbe diwani.
Yaani nimesomesha ndio huyo huyo nahangaika na miaka 20, baba yake amefariki. Sina chochote, nimemaliza kila kitu kusomesha.
Haya, mpe microphone diwani.
Hello. Nikushukuru sana mwenezi. Kweli taarifa hii mimi nimeipata, lakini nimesikitika sana.
Ndio.
Taarifa ya mheshimiwa huyu kijana ambaye ni Chipson, yeye alikuwa anaandika mitandaoni, akamwandika rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio mimi wala sio jambo lolote. Vyombo vya habari vipo, serikali ipo, inajua tatizo la huyu kijana. Ni kijana ambaye kwa kweli mimi nimejitahidi sana kumsaidia kwa kila nyanja. Nimejaribu sana kumsihi na kufanya kila jambo. Na mama leo nasikitika kama amenifesi na kunitaja kwamba mimi nimehusika kwa jambo lolote. Jambo ni lipi? Sijahusika naye kwa jambo lolote. Kama ni kazi ambazo alikuwa anazifanya anazijua yeye. Tuhuma iliyompeleka huyu kijana ni tuhuma ya kumwandika rais kwenye mtandao. Utafuatilia, vyombo vipo vitafuatilia. Sio kesi ambayo inahusika na jambo lolote, ni kumhataji rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kumbe kutawaliwa na wakina mama ni matatizo.
Basi mzee, wala hata hamna shida. Bibi, sikiliza bibi yangu. Moja ya jambo muhimu ambalo nimelisikia mara kadha wa kadha likitajwa ni wazazi kufuatilia mienendo ya watoto. Sema tu hapa kwa sababu kuna makamera mengi, vinginevyo ningesema maneno ambayo sitaki yachukuliwe kama maneno ya kauli ya chama, ila ningeongea kama mzazi. Kwa kifupi, ni wasihi tu wazazi, ni muhimu sana kufuatilia mienendo ya watoto. Nyinyi ni mashahidi. Kuna watu mmesomesha, mnadaiwa, mnatuma pesa, mnatuma pesa, kumbe huyo mtoto pia analipiwa na bodi ya mkopo, mpaka unauza na shamba huko, kumbe mtoto analipiwa na. Kuna watu mnahangaika kusomesha, mnatoa hela ya matumizi na hela ya ada, kumbe mtoto ameolewa, anakaa kwenye kagesti na mtu, na hiyo hela unajinyima wewe, huku mwanao anaenda kumuonga mwanaume mwingine.
Kuna pesa mnahangaika wazazi wangu, mnajitoa, unauza ng'ombe ili kumpatia mtoto wako elimu bora, lakini mtoto anakuwa ni mvuta bangi. Na siku ukiambiwa kwamba mtoto ameharibika, unakataa kabisa, kwa sababu wewe mwenyewe uliamini hawezi kufanya nini. Kwa jambo lako mama, mimi nitalifuatilia kupitia kwa mkuu wa mkoa, lakini naomba tu niseme huyu baba ameongea kwa uchungu kweli. Yaani nikimtazama sio kwamba kwa jicho la kimungu, kwa sababu mimi ni binadamu, lakini naona ndani yake amejisikia vibaya wakati yeye naye alikuwa sehemu ya kumsaidia mtoto. Na inawezekana kuna maneno mengine tulikuwa tunachukiana kwenye jamii katikati yetu kwa kuhisi ya kwamba fulani kanitendea baya, kumbe alikuwa anataka kusaidia. Zamani bibi yangu wewe shahidi, mtoto wa jirani yako alikuwa ni mtoto wako, ulikuwa unaweza kumuonya, wa kumchapa hata fimbo. Sasa hivi nenda kaguse mtoto wa mtu, wewe mchape, alafu uone nyumba nzima itakuja kupigana na wewe, na kosa lina mtoto, na ulifikiri unafanya nini? Unamsaidia. Kwa hiyo mimi niwaombe, la kwako mimi nimeichukua, sio kwamba nimeliacha. Na mimi hapo wasaidizi wangu wanachukua namba yako, lakini ombi langu sio kwako, kwa wazazi wote, hata sisi watu wa huku. Unaweza kushangaa mtoto akwambia kuna mchango shuleni au chuoni kuna mchango. Mchango wa nini? Akutajia wa assignment. Mama, tumeambiwa tuchangie, kila mwanafunzi anatakiwa kutoa 500,000 ya assignment. Ukifikiria assignment yenyewe uelewe, unafikiri labda ni dude hilo, unatuma pesa, kumbe mtoto haendi, sio mchango, anatakiwa yeye mwenyewe kufanya assignment yake, anakula hela. Kwa mimi naombeni jamani, hata mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa kwa sababu hatufuatilii mienendo ya watoto. Sasa huko Gongo la Mboto huwezi kujua kwa anafanya nini. Kaja huku, kaja na tabia za wapi? Pole mama yangu, najua uchungu ulionao, na tunachukua namba yako kufuatilia, lakini tujifunze tu kufuatilia watoto wetu. Nimeona mzee wangu hapa. Jamani, muda wangu umeisha, lakini
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.